Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ayuha. Ihwa, wapendwa wangu, ndugu zangu katika imani, napenda niwape pongezi kwanza. Niwape pongezi wale wanaofanya harakati za dini, kwa sababu si jambo la mchezo wala si jambo la kawaida. Yoyote yule anayejitoa lillah akafanya harakati zake, akajua ameacha familia nyumbani, ameacha watoto, ameacha ndugu, ameacha wazazi, akafanya kazi ya Allah mwingi wa rehema, huyu makazi yake ni Jannati Firdaus. Lakini hatusemi hivyo kwa sababu wengi watu wanaleta tafsiri za kwamba eti tunatabiana pepo kwa kutumia njia ya simu, kwa njia nini. Lakini hebu tulizane, vipi nafsi yako iweka kwenye kinaya? Wewe leo hii una majumba, leo hii una biashara, leo hii wewe una makazi mazuri, lakini mtu anakuja achukua, anataka kitu kidogo chenye thamani ndogo, hata shilingi 1000 tu. Saizi kuna harakati. Kwa mfano tuangalie, saizi ni Ramadhani ya 23, tunaelekea Ramadhani kuiaga, lakini wewe mtu leo anakuja, bwana, tunataka kilo 2 ama kilo 1 ya mchele kwa ajili ya kwenda kuwafuturisha watu. Unasema hali ni tete, 2500, 2300. Vipi wewe unaje Allah? Au wewe ndo tuzungumze kwamba Allah kuna aina mbili za watu ambao amewatajirisha. Kuna yule aliyetajirishwa ndani ya moyo na yule alipomwomba Allah, ya Rabbi nijalie miongoni mwa riziki na hizi riziki utazonipa, kuna fungu la mayatima, wajane, maskini na mafukara wale wengine wasiojiweza. Kataja Allah kampa, na baada ya kumpa sasa akawa na kumbukumbu. Hakumpa kusema kwamba Allah nipe, na Allah kweli amempa, ama aliomba Allah akampa, lakini bado akaomba kumbukumbu, ya Rabbi, katika hizi khairi utakazonipa nikumbuke, nikumbushe, niwe na kumbukumbu ya kukumbuka kwamba niliahidi. Sasa leo hii Allah akamekujalia mwenzangu, nakuja unaomba kilo 1 kwa ajili ya kuwafuturisha watu, kilo 2, kilo 5, utajiri wako na nini, unasema bado hali kwa kweli niteteshe wangu, bado mambo ni magumu sana. Basi wewe tuseme Allah subhanahu wa ta'ala akafanya jambo moja, kakupa utajiri wa macho, akukupa utajiri wa moyo. Kwa sababu utajiri wa macho ni ule ambao wewe unawaza leo hii nitafika wapi, muda gani na saa ngapi. Mfukoni mwako na 100,000, kutoa shilingi 1000 unaona kwamba utatengua, itabaki 99,000. 1000 unaona kwamba ni hela ndogo, ni hela kubwa sana kuitoa. Lakini yule ambaye Allah mwingi wa rehema akampa kinaya ya moyo, ana utajiri wa moyo, anajua hata hiki nilichokiweka si cha kwangu, muda wote Allah akitaka atakichukua, ama mimi mwenyewe nitakipoteza. Bimana umekipotezaje? Uenda pale umepata ajali, unaenda kutoa zile hela unaziweka kwenye matumizi ya kujihudumia pasipokuwa unategemea kama ungeweza kuzitumia, na zinaisha kabisa. Au leo hii unaenda umepata msiba, au leo umekufa umeviacha. Sasa kwa nini tusiwe na nafsi zetu zenye kunai katika maisha yetu? Kinaisha nafsi, mwambie Allah, hata hiki nilicho nacho ni cha kwako, ukitaka utakichukua. Juzi niwape kisa kimoja, bwana mmoja akaenda msikitini akakuta wanachangisha. Tena aliyekuwa anahitaji apate sadaka alikuwa ni mama mjane ambaye alitakiwa apate sadaka ya iftari. Lakini yule imamu pale anazungumza, yule bwana mmoja alikuwa na hela mfukoni kama shilingi 25,000. Na hiyo hela alivyokuja kuipata, alitoka sehemu kaingia pale kazini akamwambia naye kuna hela hapo imeingia shilingi 25,000 ni ya kwako. Alhamdulillah, hiyo hela akaipata. Anafika pale msikitini watangaza, bwana tunahitaji sadaka, mwenye 1000, mwenye 500. Yule bwana akatafakari. Sasa hii 25,000 nimeshapigia hesabu, sijanunua kanzu ya Idi, sijanunua kofia, mtoto wangu hajafanyaje. Sasa mbona pale popote hujaipata ulikuja pigia hesabu, lakini baada ya kupata hiyo hela ndo kaipigia hesabu. Sasa akasema hapana, hii ni Allah amenipa na kitaka naweza kaichukua muda wote ule. Ikabidi atoe hiyo hela, lakini hapo alichokifanya alikumbuka kwamba hii hela nimeipata pasipo kutegemea kama nitaipata. Sasa ndugu yangu Muislamu, leo tunakuja nyumbani tunahitaji hela kidogo, shilingi 2500 kwa ajili ya kuwalisha watu huku waliofunga walifanyaje. Lakini ndugu yangu Muislamu, wewe unasema hali ni ngumu, insha Allah nitakupigia simu, insha Allah haijengi. Hebu kinaisha nafsi zetu tuweze kuingia katika malengo ambayo tumekusudia, wote tupate mwisho ulio mwema. Allah tujalie tupate riziki na riziki zetu ziwe zenye matendo mbele kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Bimaana naamini kwamba tumeelewana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.